Nusu mtu nusu nyoka, sehemu ya 10 na ya mwisho ya season 1. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tulipoishia ni pale ambapo Paulina alifanikiwa kumtorosha Malkia. Wakiwa njia panda, Paulina alimwomba Malkia amuoneshe ni njia ipi ya kupita, lakini ghafla Malkia alikuwa katika hali mbaya sana na kumweka Paulina katika hali ya sintofahamu. Je, ni nini kiliendelea? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix na application yetu ya S Mix, yote ikiwa full. Au vipi? Karibu tusonge nayo katika sehemu ya 10. Paulina alikosa namna kumsaidia Malkia. Hofu ilizidi kumtanda tu binti huyo, asijue ni wapi anapata msaada. Alijitazama yeye ni mtu wa mwisho kuokoa maisha ya Malkia, lakini hali ile ilizidi kumrudisha nyuma kimawazo. Alijikuta kichoka bure binti wa watu jamani. Hali ya Malkia ilizidi kuwa mbaya zaidi. Yaani kadri muda ulivyozidi kwenda, mikono ya Malkia ilizidi kuibua magamba ya ajabu mno, huku hali ile ya kutetemeka ikizidi kumtia wenge Paulina. Oh, umekuwaje Malkia? Malkia, nini shida Malkia? Paulina alizidi kuhaha binti huyo, alishika kichwa kwa hofu. Mawazo yalimzonga, nani angelimsaidia? Kila alilowaza muda huo lilisogea mbali kabisa. Hakuna moja wala mbili lililokaa kichwani mwake. Alizungusha kichwa kila upande, huku jambo lililokuwa likimuumiza kichwa zaidi ni swala la njia. Hakujua ni njia ipi ashike muda huo. Malkia, alizidi kuita huku akimkanda kifuani kama ataweza kupunguza kutetemeka, lakini hola, mdomoni Malkia alionekana kutoa vitu vyeusi tu. Haiwezekani Malkia upoteze maisha mikononi mwangu. Nitamweleza nini mwanao? Hapana Malkia, usifanye hivyo tafadhali Malkia. Mawazo yalimjia vilivyo binti huyo, lakini kubwa lililompa hofu ni juu ya hali mbaya iliyomkuta Malkia ghafla bin vu. Kweli hali ya Malkia haikuwa hali nzuri kumtizama. Alinyanyuka na kusimama pembeni. Ghafla bin vu, Malkia alizinduka kama mshale vile. Malkia, umeamka? Paulina alizungumza baada ya kumwona amekaa. Lakini ghafla Malkia Emiliana akanyanyuka kwa kasi na kumvaa. Akaidaka shingo yake na kuanza kuinyonga huku akimnyanyua kwa juu. Paulina alijaribu kuipinga mikono ya Malkia huku akizungumza, lakini Malkia hakuwa na akili hiyo tena. Alizidi kumbana vilivyo binti huyo. Bila shaka ile nguvu ilizidi kufanya kazi mwilini mwake. Ma. Alishindwa kutamka kabisa binti huyo. Dhamira ya Malkia ilionekana kupita macho yake Paulina. Alipomtizama Malkia, aligundua jambo la haraka. Hakutaka kupoteza muda. Alijitahidi na kutoa ulimi wake, kisha akatema tone kubwa la maji machoni mwake Malkia. Malkia alipomfika maji yale, aliachia mkono haraka huku akipiga kelele. Muwasho wa maji ule ulizidi kumzunguka. Aliinama chini na kuendelea kupiga kelele tu. Bila kuchelewesha muda, Paulina alisogea hadi hapo alipoinama Malkia, akamgusa kwa haraka na kumgeuza pajini mwake, kitendo kilichopelekea Malkia kupoteza fahamu kabisa. Hakuna muda wa kupoteza, kichwani aliwaza. Paulina akambeba mzega mzega Malkia na kumtweka mgongoni. Akamshika vema na kumtoa kwa kasi eneo lile. Alijua fika hatari ijayo endapo ataendelea kubaki eneo hilo, hivyo hakutaka kupoteza muda kabisa. Uchawi umeanza kufanya kazi. Kama nitachelewa haraka hapa, yaweza yakawa makubwa. Nahitaji kutoka hapa haraka iwezekanavyo, aliwaza nafsini, kisha miguu ikaongoza mwili kutoka kwa kasi eneo hilo. Licha ya kuwa mwenyeji wa njia hizo, alikisia tu njia gani itakuwa sahihi. Alisimama kwa sekunde kadhaa katikati ya njia hizo kuvuta hisia mbele. Akafungua macho akiwa na hitimisho la njia, kisha akashika njia hiyo aliyoona inamfaa. Golina baada ya kutoka chumbani mwake, mbio zake zilifika ukingoni. Mara baada ya kufika nje ya chumba cha baba yake, alifika na kubisha hodi kwa fujo, kufumba na kufungua, mlango ulifunguliwa.
Nye, tulieni hapa, aliwaambia walinzi wake, kisha akazama ndani mzima mzima akiema kama punda vile. Bila shaka umeshafanya maamuzi sahihi Golina. Hapana baba, kuna jambo jingine jipya na la hatari, alijibu Golina. Mara moja akaelekea pale ilipomeza akaketi. Baba naye akamfuata msobe msobe na kuketi akimtazama. Una maana gani? Akauliza kwa sauti tulivu. Mfalme Eligazi Magazina amerudi. Nimemuona kwa macho yangu nilipokuwa nikimchungulia yule binti kahaba aliyemtorosha Malkia. Nini? Eti Malkia ametoroshwa? Ndiyo baba. Huo ni uzembe gani unaofanya Golina? Sikuwa na njia baba. Yule binti alitupiga changa akaingia naye mitini. Ujinga huo Golina. Yule mama kutoka hapa ni hatari Golina. Walinzi wametawanyika kila sehemu, hawatofika kokote. Watarudishwa tu hapa. Na imani hawezi kuvuka ngome hii salama. Hakuna lango lingine watakalotokea. Baba, lazima tuwanase. Uzembe huo Golina. Uzembe huo. Hivyo ni hatari kubwa kumwacha Malkia atoke nje ya himaya hii. Fanya hima Golina. Malkia asivuke mpaka kutoka nje ya himaya hii. Oho. Hilo ni bomu kubwa sana endapo atatoka katika himaya hii. Lakini baba, sio issue sana kuhusu Malkia. Nataka nijue kuhusu kaburi la mfalme. Liko wapi nikaliteketeze kabla hajatufikia? Ikumbuke uliniambia ndio mwenye nguvu saba za uchawi alizikuwa nazo. Kama kafufuka baba, kuna hatari zaidi ya hiyo ya Malkia. Wewe ndio sababu Golina, na kulaumu wewe. Mzee huyo alizidi kung'aka kwa kitendo kilichomkera zaidi Golina. Golina akasimama na kumjibu kwa hasira. Inatosha baba, nimechoka. Kila siku kunitupia lawama tu mimi. Mimi sio shimo la taka. Kila chafu nitupie baba. Ndio huna akili sasa. Kama ungekuwa na akili utamwachaje Malkia hadi anatoroshwa? Baba, tafadhali usinifokee. Nimekuja kwa jambo jema hapa. Nahitaji msaada wako. Kama hutaki kutoa msaada wako, niambie, usinitishe, sitaki unifokee. Golina alidinda kwa ghadhabu na kumtizama baba yake huku mkononi akifuka moshi wa hasira. Hivyo unataka unipige au? Kwa mara nyingine baba, utakaponinyanyulia sauti yako nitakumaliza. Sitaangalia wewe ni nani kwangu. Na kwenda, ila chunga kauli yako baba. Alisimama mezani hapo kwa hasira na kutoka. Baba yake alimtizama tu akitoka, lakini kabla hajafika mlangoni, aliulock mlango ule kwa nje kwa kutumia nguvu za kichawi. Golina alipovuta kufungua, ulikuwa tayari umeshalokiwa. Golina, usijitie kiburi mapema namna hii mwanangu. Wewe bado ni mtoto kwangu. Tambua mimi ni baba yako na bado wahitaji maelezo mengi ya msingi kutoka kwangu. Bado wahitaji msaada wangu. Usione umefika kiasi umekalia kiti cha ufalme. Safari bado mwanangu. Kumbuka usitukane mto kabla hujavuka mto, eh? Potelea mbali baba. Kama una msaada na mimi nikufanyaje? Na kuomba msaada unanikunjia shingo. Wanifokea. Sitaki unifokee baba. Itavyokuwa ndo hivyo hivyo, sitojali. Alijibu kwa hasira. Oho, sawa, ni hilo tu. Waweza kwenda, alisema mzee huyo, akafungua mlango kiuchawi. Golina akamtizama baba yake kwa hasira, kisha akafungua mlango na kumwacha baba yake akitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa mno. Bado safari ndefu Golina, alisema mzee huyo. Upande wa pili, nikiwa nje nimetulia, Sakwina akatoka naye akafunga mlango taratibu na kunisogelea nilipokaa. Unawaza nini Ramsey? Aliniuliza kwa sauti ya upole huku akinitazama. Nikamgeukia na kumtizama, kisha nikamjibu kwa kutikisa kichwa. We muongo, na kuona umepoa sana, sijui una mawazo gani? Aliendelea kuniuliza binti huyo. Vipi hali ya Pascalina? Nilimuuliza na kupoteza swali lake, sikutaka ajue chochote kile. Atarudi katika hali yake ya kawaida si muda mrefu, usio na shaka. Unampenda sana, naona wapata hofu kwa ajili yake, alisema Sakwina kwa utani huku akitabasamu. Nilimtizama tu kisha nikageukia pembeni, lakini ghafla bin vu aliibuka Paulina akiwa amembeba mtu mgongoni mwake. Tulishtuka haraka tukanyanyuka pamoja na kuelekea pale alipo Paulina.
Utulivu wenu unahitajika, msipige kelele. Kuna jambo nahitaji kulifanya haraka tena kwa siri, asilijue Pascalina, alieleza Paulina huku akimtua mtu huyo. Huyu ni nani? Niliuliza kwa hamaki, kwani sikumtambua mtu huyo na wazo alikuwa kupokea mgeni yoyote yule. Mara ya mwisho tulipoagana na Paulina, aliazimia kwenda kuokoa wanajeshi wa Malikia. Kurudi kwake na mwanamke huyo kulinitisha mno. Malikia wetu, huyu ndiye Malkia Emiliana, mama yake na Pascalina. Niliwadanganya kwenda kukomboa wanajeshi, lakini lengo langu halikuwa hilo. Nilikwenda kule kumtoa huyu mama tu, na nilifanya vile ili Pascalina asijue, alieleza haraka Paulina. Sasa ndio umemleta hapa? Punguza sauti Ramsey, sitaki Pascalina ajue yuko hapa. Kuna sehemu tutakwenda kuhifadhi Malkia. Kwa sasa zile nguvu za giza zimeanza kumwendesha mlama, almanusla aniangamize. Hivyo hataweza kuishi nasi kwa sasa hadi hapo atapokuwa sawa. Lakini hala hala, jambo hili asijue Pascalina. Umefafanua vyema Paulina. Hapo umetumia akili na maarifa makubwa vizuri. Tuondokeni sasa, na wapi tunaenda kumuhifadhi? Aliuliza Sakwina huku akimbeba Malkia. Paulina aliwaza kwa muda kisha akasema, kuna handaki moja lipo chini ya mlima karibu na ziwa. Tutamficha huko na tutahakikisha hakuna mtu yoyote anayejua, alijibu Paulina. Mwanzo sikuelewa mpango huo, lakini sekunde chache nilizosimama akili yangu ilijenga hoja. Nilitambua ni nini maana yake na niliona ni msaada kwa Pascalina. Sasa nimetambua kama Pascalina atajua mamake yuko duniani, atabweteka na atashindwa kupambana kutetea himaya yenu. Umefanya vizuri kumkomboa malkia wenu, na pili asijue Pascalina. Niko nanyi bega kwa bega. Nifuateni, kuna machimbo mengi chini ya mlima ninayojua. Nifuateni. Usiku huo huo hatukutaka kulaza damu, niliwaeleza kisha nikashika usukani wa kuongoza njia kama mkia nyuma walifuata. Tukatembea kwa dakika 5 kimya, huku Sakwina akivaa jukumu la kumbeba malkia mpaka tulipofika katika hilo shimo. Litakuwa salama hili? Mbona latisha hivi? Alihoji Sakwina baada ya kutupia jicho upande wa ndani. Palikuwa kimya sana na kuna kiza totoro. Mara nyingi sana linakuwa ni shimo la maskini wanaoishi katika mazingira magumu mtaani kwetu, wasio na kazi, hukimbilia humu na kujificha. Hivyo sidhani kama kutakuwa na hatari yoyote endapo tutamhifadhi hapa, niliwaeleza huku nikiwaangazia machoni kwa macho ya upole. Na kuhusu hao watu walalao hapa itakuwaje? Akauliza Paulina. Na haina shida hiyo. Nipe dakika 2 nikague kama wako ndani. Fanya hivyo ila kuwa mwangalifu, jichunge eti eh? Usijali, nilijibu kisha nikazama ndani. Palikuwa ni giza sana, usingeweza ona chochote mbele yako, lakini chini nilimopita nilikanyaga matambala, bila shaka ni sehemu walizolala watu hao. I wish mwanga nipate. Nilitamka maneno hayo kuomba kwanza, kwani moyoni lilinijia wazo na kunikumbusha juu ya uwezo wangu wa nguvu za ajabu nilizonazo. Sikuona sababu ya kutesa macho yangu kukimbizana na giza lile. Punde tu mwanga mkali niliokuwa nao kwenye kofia yangu ukaangaza sehemu yote hiyo. Nilijikuta nimesimama mbele ya jiwe kubwa la flati lililotambaa kama kitanda vile. Panafaa hapa, namshukuru Mungu hakuna mtu, nilijisemea, kisha nikageuka na kutoka zangu nje. Pako shwari, niliwanyoshea dole gumba kumaanisha pako vizuri kabisa. Sakwina haraka akiongozana na Paulina wakapita ndani, nami nikachungulia huku na kule kama kuna mtu karibu. Hapakuwa na mtu wala harufu ya mtu eneo hilo. Nilijiridhisha kisha nikaingia haraka na kueleza lililopo jiwe lile. Mlaze hapa, alafu utamfunga hapa asitoke. Kwa nini ufanye hivyo? Paulina, umenieleza kwamba ana nguvu za ajabu mwilini mwake na umesema zimekwisha anza kufanya kazi, lakini ninapomtizama naona ni ugonjwa kama aliyokuwa nao mama yangu, ila huu una utofauti. Mama yangu niliweza kumtibu kabla hajamfika makubwa, lakini nikimtizama Malkia sidhani kama nitaweza. Nilijibu huku nikisaidizana nao kumtua juu ya jiwe lile, tukamlaza vizuri. Ramsey, hebu jaribu uwezo wako kama utaweza. Kama uliweza kumtibu mama yako na akapona, huwezi kumshindwa huyo. Nimemgusa tu mwili wangu kama umepata mshtuko fulani, yaonekana na nguvu zaidi yangu, na nguvu zetu hazishabiani hata kidogo. Sasa hapo kuna mawili, pengine nijaribu afe au apone. Lakini ukweli nisingependa kushiriki mauaji yake, nilijibu. Sawa, kwa hiyo tumwache hivi? Alihoji Sakwina. Mimi na Paulina tukatizamana, kisha nikamtizama Sakwina. Inawezekana, lakini tutakuwa hatujafanya chochote. Lazima tumdhibiti na hili jiwe asitoke hapa, nilieleza. Tukakubaliana. Wakarudi nyuma nimpitishe nguvu za ajabu zimdhibiti Malkia. Nikanuia maneno machache ya Kiswahili na baada ya kufumba macho nikafumbua na kutizama jiwe lile. Ghafla cheni zilizuka na kumzungusha kila sehemu na kumbana vilivyo Malkia. Paulina na Sakwina walipoona nimekamilisha zoezi hilo, walisogea kichwani mwa Malkia. Kila mmoja akatoa neno lake la mwisho la kumwaga, huku Paulina akisema atakuwa anakuja mara kwa mara kumtembelea. Baada ya yote hayo kufanyika, tulitoka. Paulina, ni lazima ufunge njia hii ili wasiingie wale watu humu. Wanaweza kupata madhara makubwa wakiwa karibu na nguvu za Malkia. Pengine tutazalisha uchawi mwingi haraka zaidi, nilieleza kwa sauti ya chini hapo tukiwa nje tukitazama ile njia ya kuingia ndani ya shimo hilo. Umenena, alisifu Paulina kisha akatoa nguvu zake za maji na kutandaza langoni hapo. Ukuta wa maji ulishusha mawe baadhi yaliyokuwa yameshika juu na kuziba njia hiyo kama hakukuwa na njia kabla. Tulipomaliza tu tukashika njia kurudi nyumbani. Ramsey, wewe ni binadamu mwenye nguvu za ajabu sana. Tumia nguvu zako kuwasaidia watu tu. Katu usitumie ovyo kama Golina. Usije ukajawa na tamaa ya madaraka, ukavagaa majanga. Unajua vyeo hivi vina mwanzo mzuri wa mapenzi kama mwali hivi, lakini mwisho utambue ugeuka shubiri isiyokwisha kinywani. Adhabu ya uroho wa madaraka huvumbiwa na hatima yake hutokea puani. Chunga nguvu zako na uchunge moyo wako na usije ukajawa na tamaa, kwani tamaa mbele mauti nyuma. Oh. Aliongea Paulina huku akitizama mbele. Tulikuwa tukitembea kwa mwendo wa kobe sana, huku mie nikisimama katikati yao. Sikuelewa kabisa maana ya maneno yake aliyosema kwa njia ya mfano. Sikuelewa maana ya maneno yake aliyosema kwa njia ya mfano. Hivyo nilitaka kujua anamaanisha nini kusema hivyo. Nilisimama na kumgeukia kisha nikamuuliza kwa sauti ya chini kidogo. Lipi umeliona kwangu mpaka limekupelekea kusema maneno yenye mafumbo? Wataka kunifumba nini mjinga? Sijamaanisha mwelevu pekee ndio anaweza kufumbua fumbo lako. Hata mjinga asiye na kitu anaweza. Wewe ni tajiri wa nguvu ulizonazo. Zichunge usijejawa na tamaa. Hilo tu Ramsey, alijibu tena Paulina. Nikakaa kimya nikitafakari maneno yake yaliyonichanganya akilini mwangu. Sikupata jibu. Hatua chache kufika ardhi ya nyumbani, mbele yetu ilionekana nyumba yetu. Mlango wa kushoto ulionekana Pascalina alisimama mlangoni, tena alionekana kututizama kwa usongo mno. Ameamka, itakuwa ameshagundua. Usiseme hivyo, twendeni tukamjuze uongo, alijibu Paulina. Haraka tukasogea hadi hapo mlangoni aliposimama. Kwa nini mlinitoroka? Alianza kwa kuuliza Pascalina. Tena aliuliza kwa hasira huku akitutizama kwa macho makali mno. Do, mbona hatuja kutoroka Pascalina? Tulikuwa hapa hapa tunanyoosha miguu, alijibu Paulina. Waongo, ina maana mimi mjinga? Niambieni mmepanga nini kuhusu mama yangu? Aliuliza swali ambalo kila mmoja alishtushwa. Moyo wangu ulijawa shawashawa na nilihisi huenda Pascalina amegundua juu ya kile tulichomtendea mama yake. Paulina alinigeukia na kunipa ishara niliyoielewa nafsini. Kisha nikamsogelea Pascalina kwa sauti ya upole na kuzungumza. Kuna kelele tulisikia mtu akiomba msaada, analia na anapiga yowe la kufa. Hivyo sisi tumejitolea kulinda haki za watu. Tulisogea kwenda kumsaidia. Lakini huwezi amini, huyo mtu aliyetuadai sana alikuwa akikimbizana na mende ndani ya nyumba yake. Hao watu wa mtaa huu machizi kweli yani. Huoni kama hiyo ni ndoto Pascalina? Hebu tulia. Kwa mama yako tutaenda, usio na shaka yoyote ile. Nilimdanganya waziwazi, naye alinitazama akinionyesha majibu yangu hayajapokea, yani sikumjibu alivyotaka kusikia. Akanitazama mno machoni, akanitathmini. Sijui aliona nini machoni mwangu. Kisha akakunguta vumbi la sauti yake kwa kuipaza kolomeo kwa kujikoolesha, alafu akauliza, hadi wewe unaniongopea mimi? Akaniuliza huku akiendelea kunitazama machoni. Nikashusha chini macho yangu sawa vidole vyangu vya mguu, kisha nikajibu, Hakuna muongo kati yetu. Kwanza unahitajika kupumzika, hujapata nguvu za kutembea Pascalina. Sihitaji, nahitaji kwenda kwa mama. Alizidi kutujaza hofu nafsini. Maneno yake yaliashiria kujua ukweli, japo sikupata 100% kuwa amejua. Lakini pia sikutaka kumuona katika hali ile. Nilisogea juu ya ngazi na kumshushia mkono, kisha nikasema kwa sauti ya upole, hata wenzio wana mapenzi kama yako, wewe kama mama, wao kama mama yao kiongozi. Mpango kwenda kwenye himaya kumwokoa bado upo moyoni mwetu. Wewe unachotakiwa kwa sasa ni kutulia. Kumbuka mwenda pole hajikwai, ila haraka haraka ina baraka. Jifunze tusije kwa kicheko huku tukikimbia pro paka maka kwa sababu ya pupa yako. Kwa sasa tuna maamuzi sahihi ya kufanya, kwa kuwa unaishi katika kivuli cha hasira na kisasi. Hadi utoke katika jinamizi hilo linalokukula kwa sasa, ndipo utakapoweza kusimamia vita vizuri. Pascalina, twajua sana wampenda mama yako na unajua hatari inayomkabili, lakini hauna budi ya kujaza moyo wako maneno ya kishujaa na kusema unaweza. Usijipe stress, mama yako tutamkomboa tu. Niamini mimi Pascalina. Moyo wangu unatamani kukuona sana ukirudi katika sura yako ya tabasamu. Sipendi kukuona ukikaa hivi Pascalina. Niamini Pascalina, uwezo wa kumwokoa mama yako upo na tunaweza, ila sio sasa. Jipe muda kwanza kupunguza mawazo. Nilizungumza maneno hayo huku nikimnyanyua mkono wake na kuushika vyema, huku taratibu nikiupapasa. Naye alikaa kimya asizungumze chochote kile. Akanitazama kisha akautoa mkono na kuingia ndani. Hakutaka jamu yoyote na mtu na akajifungia ndani. Hajajua. Nilishuka haraka na kueleza wawili wale. Inaonekana. Lakini kwa namna hii kweli anaweza kupambana vita? Hapana, hayuko sawa. Akili yake haijatulia kabisa. Na kama atajua Malkia yuko hapa, sijui itakuwaje. Hatakiwi kujua. Lazima tupige kimya hivyo hivyo asijue. Hata akija kujua, siku zile zimepita na mabalaa yamepungua. Ni kweli, tumpe muda kidogo atulie. Tulisemezana kisha tukaketi kando tukipiga stori. Golina baada ya kushindwa kufikiana makubaliano na baba yake, alirejea kitini akiwa mwenye hasira nyingi mno. Alivunja vunja vidole vyake kwa hasira, sio moja wala mbili iliyokuwa kichwani mwake. Aliona malinjilinji tu. Edina! Ndio. Sogea hapa. Alimuita binti mmoja aliyekuwa katika safu ya watu waliotekwa baada ya vita kukwisha. Watu hao walikuwa hawajavishwa nguvu nyeusi. Binti huyo kwa hofu kubwa alisukuma hatua kumsogelea Golina. Akasogea enzini karibu kabisa na kiti cha mfalme, kisha akampa heshima stahiki mfalme Golina. Edina, umefanya kazi hapa kwa muda sana. Tena ulihusika zaidi katika utunzaji makaburi, si ndio? Golina alimuuliza yule binti huku akizidi kuvunja vunja vidole vyake. Ndiyo mfalme wangu, alijibu Edina kwa heshima kubwa mno. Jibu lile lilimpa Golina faraja kubwa kidogo. Akakaa vyema na kumtizama binti huyo, kisha akamuita kwa kidole cha shada, akasogea karibu. Binti huyo akatimiza agizo la malkia kwa kumsogelea karibu mfalme Golina. Golina alimuuliza tena kwa sauti ya chini, unaweza ukanieleza labda kaburi la mfalme liko upande gani? Edina akashtuka kusikia hivyo, alionyesha hofu kubwa ya wasiwasi. Lakini Golina alipotizama aligundua ameshtuka kusikia swali lile. Nafsi ya Golina ilihisi huenda kasi ya mawazo itapungua, aidha kufika ukingoni kabisa. Alichanua mdomo wake na kuonesha tabasamu, kisha kaishusha sura yake na kurudi katika hali ya kawaida. Kuwa huru sasa, hakuna kukudhuru. Hebu niambie, kaburi la mfalme liko wapi? Unajua ipo zawadi kubwa nitakayokupa na hutoishi kama mtunza makaburi tena au mtumishi wa aina yoyote ile. Niambie, kaburi la mfalme liko sehemu gani? Alihoji taratibu Golina, lakini binti huyo hakujibu. Alibaki kimya tu, jambo ambalo lilianza kumtibua hasira Golina. Wewe, he. Edina! Aliita kwa kufoka. Binti huyo alishtuka na kumtizama machoni Golina. Adabu gani unanionyesha? Na kuuliza unanikalia kimya, alisema Golina na kumwendea binti huyo. Akamshika mabega yake na kumuuliza tena, liko wapi kaburi la mfalme? Sijui mfalme wangu. Sijui mfalme wangu, alijibu kwa kitete binti huyo, huku haja ndogo na haja kubwa vyote vikimkabili. Kwani macho alivyotizama na Golina ilimtisha mno binti huyo.
Unajua athari za uongo wako baadaye? Aliendelea kumuumiza kwa kumtisha binti huyo. Sielewi chochote mfalme. Unajua bwana, huwezi kufanya kazi ya kutunza makaburi usijue kaburi moja la mfalme liko wapi. Unajua, nieleze liko wapi hilo kaburi. Wazi wazi, Golina alipayukwa, alichafukwa, hakuona sababu ya kuendelea kuremba mwandiko. Alitumia sauti kubwa kiasi cha kuwashtua hata wale wengine waliokuwemo, waliokuwa nao binti huyo katika safu ya mateka. Walimtizama kwa huruma sana, kwani tabia ya Golina waliijua fika. Waliona wazi maisha ya binti huyo mdogo yakiwa katika hatari kubwa, muda wote anaweza kuuawa. Jamani. Last chance nakupa. Niambie hilo kaburi liko wapi? Huna haja ya kunificha chochote, kwani hakuna lolote la kufanya zaidi ya kungojea huruma yangu. Nami si mchoyo pia na kutazama kwa huruma. Na hizo cheni ulizofungwa utafanya na wenzio wafunguliwe kupitia wewe. Hata hayo nimekupa kama ofa ya maisha yako. Nataka kujua tu ukweli. Liko wapi kaburi la mfalme? Bas. Hajui lolote binti huyo. Katikati ya ukimya, sauti chakavu ilipasua anga na kupita sikioni mwa Golina. Golina aligeuza sura yake haraka kuelekea kule ilipotokea sauti ile, na si yeye tu, watu wote waligeuka upande ule ulipozuka sauti ile. Wewe ni nani? Golina alihoji kwa hamaki. Mama yake na huyo binti yangu. Walinzi pamoja na wafungwa walishangaa mno kumwona mtu huyo, kwani alikuwa ni mzee mmoja wa ajabu mno. Ngozi ya mwili wake ilikuwa imekosa nusu, kwani kila sehemu ilikuwa imekunjamana mno. Mkononi mwake alikuwa ameegamia fimbo ndefu. Mzee wa watu alikuwa ni mzee wa rika sana, hata mgongo wake ulishindwa kujimudu kujibeba, uliinama mgongoni wa bibi huyo. Mama! Naye Edina alipotupa macho hakuamini kuona sura ile. Alitaka kutoka haraka kusogea pale alipo bibi yule, lakini Golina alimtia kizuizini kwa kumbana na kumnega shingo yake. Haraka sana walinzi walisogea hadi enzini aliposimama Golina, wakatua ngao zao na kujenga ukuta mfupi uliomweka kati Golina. Yote hayo walifanya kwa ajili ya ulinzi tu. Msimzuru binti yangu. Msimzuru binti yangu. Kama ni njia nitawapeleka, mwacheni binti yangu, alisema mzee huyo huku akijivuta na mkongojo wake kusogea alipo binti huyo. Kama unamtaka binti yako basi nielekeze njia iko wapi, utampata. Na usitusogelee, na hatujui umetokea wapi. Simama hapo hapo. Golina alizungumza kwa sauti ya hofu. Ni kweli katika mazingira yale hakuna mtu aliyetarajiwa katika tukio lile, kwani sehemu aliyoibukia bibi huyo hapakuwa na mlango bali ni ukuta tu. Hali ile iliwashangaza watu wote waliokuwa ndani ya kasri hiyo. Binti yangu kwanza, ramani hii hapo ninayo, itakupeleka huko ilipo kaburi la mfalme, alisema mzee huyo huku akipekenyua nguo yake sehemu ya ubavuni na kutoa karatasi iliyokuwa imekunjwa vizuri na kudhibitiwa katikati na mkanda uliofanya isifunguke. Golina alipoona karatasi ile, alimtuma askari wake mmoja akaichukue. Askari huyo kwa tahadhari kubwa mno akasogea hadi mbele ya bibi huyo. Alipewa karatasi kisha akaifungua. Kwa mtazamo wake akajidhihirisha kuwa ndiye. Akainyoosha kwa Golina huku akitabasamu. Golina alijawa na furaha. Aliamini sasa atakwenda kumwangamiza mfalme na atarudi tena, kisha atamaliza kazi yake bila kizuizi chochote kile. Chochote kile. He. Ramani yote iko hapo, mwacheni binti yangu sasa, alitamka bibi huyo. Golina hakuwa na kingine zaidi ya kukubali tu. Walinzi wakaondoa ngao. Edina akatoka na kukimbia kwenda kumkimbilia mama yake ambaye alijua amekufa kwa muda wote huo. Alifika na kumkumbatia huku akilia binti huyo. Upande wa pili wa askari alifikisha karatasi ile yenye ramani. Golina kwa pupa kafunguka kuangalia ramani ile. Macho yakamtoka pima kama mjusi kabano na mlango. Baada ya jicho lake kutua juu ya karatasi ile, hakuamini kabisa alichokiona juu ya karatasi ile. What? Nini? Askari huyo aling'aka, akashtuka, akatupa jicho juu ya karatasi ile. Na yeye macho yalimtoka, kwani ile ramani aliyoishuhudia mwanzo haikuwepo tena, wala hakukuwa na mchoro wowote ule. Zaidi ilionekana sura ya mfalme, na kisha karatasi ile kushika moto na kuyayuka. Kwa hasira alinyanyua uso wake na kutizama mbele aliposimama bibi yule. La haula, hakuona kitu zaidi ya manyoya tu, kwani tayari bibi yule alishakwisha kutoka katika mazingira yale na kutatanisha na kumwacha Golina katika hali ya maswali makubwa mno. Nani huyo? Alijiuliza Golina bila hata majibu. Basi na huo ndio mwisho wa season 1 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nusu Mtu Nusu Joka. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Je, ni nini kiliendelea? Yule bibi ni nani? Basi nikusihi tu usikose season 2 ya simulizi yetu, au sio? Unaweza kuipata haraka simulizi hii kupitia application yetu ya S-Mix, lakini pia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sina la ziada mpaka hapo, bye bye.